Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kupata nafasi kama hii ya kusimama mbele za Mungu kuweza kusema ujumbe wa neno la Mungu. Kupitia somo tulilopewa siku ya leo, Mathayo Mtakatifu 5:43 mpaka 48. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na uchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwaonyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Asante Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Tazama niko mbele zako mtakatifu, nikienda kusema na watu wako. Mimi umenitumia kama chombo mtakatifu kuweza kulitafakari neno hili kupitia jina lako, kupitia Roho wako Mtakatifu. E Mungu, niongoze, nitie nguvu, nyosha mkono wako kwa ajili ya kusimama mbele zako mtakatifu, ili niweze kuwalisha watu wako, ili waweze kubadilisha maisha yao kupitia neno hili. Ni katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako. Mimi si kitu mbele zako, ila nahitaji neema yako. Sina cha kusema ila wewe mwenyewe nakutegemea mtakatifu. Ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Naomba tukae. Kichwa cha somo kinasema tumpende jirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema tuwapende majirani zetu. Kwa hiyo katika utangulizi wa neno hili, kumpenda jirani ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Au jirani yako ni nani? Jirani yako ni mtu yoyote, hivyo kila mtu tunapaswa kuwa na upendo. Manake kumpenda, tunatakiwa kumpenda jirani yako kama nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu ameagiza kuwapenda majirani zetu, na anasema tena ni amri. Kwa hiyo Wakristo tunatakiwa kuwapenda jirani zetu kupitia ujumbe tuliopewa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika utangulizi wa neno hili ambao tumepewa siku ya leo katika kitabu kitakatifu, kabla sijaenda kwenye somo, nitatoa utangulizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameagiza kumpenda jirani yako. Anasema tena ni amri. Manake tunawapenda jirani zetu kama nafsi zetu. Manake tunaona Yesu. Tunaona Yesu alijitoa, alionyesha upendo kwetu sisi wanadamu. Alionyesha upendo kwetu sisi wanadamu. Manake hivyo hivyo na sisi tunatakiwa kuwapenda majirani zetu. Manake Yesu aliingia gharama kwa ajili ya mimi na wewe, alionyesha upendo. Kwa hiyo na sisi wa Kristo tunatakiwa kuonyesha upendo kwa ndugu zetu. Tunatakiwa kuonyesha upendo kwa wahitaji. Huyo ndio jirani yako. Kuna aina za upendo.
Katika utangulizi wa neno hili ambalo tumepewa siku ya leo, kuna aina za upendo. Tunaambiwa umpende jirani yako. Kuna aina za upendo. Kuna upendo unaomwelekea Mungu, lakini kuna upendo wa jirani wanaita love others. Lakini kuna aina ya tatu ni upendo wa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika amri imeandikwa umpende jirani yako, lakini kwenye amri hatujaona ile sehemu ya tatu imeandikwa kwamba ujipende wewe mwenyewe. Manake Mungu alivyokuwa anafanya uumbaji, Mungu alivyokuwa anafanya uumbaji, manake tayari katika uumbaji Mungu alikufanya kuwa na asili ya upendo. Alikufanya kuwa na asili ya upendo, kujipenda. Mfano mdogo, ukichukulia mtoto mdogo, ukiwaweka watoto wawili wachanga, alafu ukawawekea mdoli wa kuchezea, utaona mmoja ataanza kumnyang'anya mwenzake. Maana yake tayari Mungu anavyokuumba tayari anakuwekea asili ya upendo wa kujipenda wewe mwenyewe. Ndio maana sehemu zinazosisitizwa ni upendo wa kumwelekea Mungu, pia ni upendo wa kumpenda jirani yako, kwa sababu sehemu ya tatu tayari Mungu wakati anakuumba tayari kuna asili ile ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ila tusiwe wa binafsi. Tukiwa wa binafsi wa kujipenda sisi wenyewe tu, manake ni maisha yako ubinafsi ya manake unajipenda wewe mwenyewe bila kuwajali wengine, ambayo huleta kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye mstari wa 43 anasema, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako, umchukie na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Bwana Yesu asifiwe. Manake roho ya kiburi, manake ni kuzani unajitosheleza mwenyewe bila Mungu katika maisha yako. Manake unadhani unajitosheleza mwenyewe bila Mungu kuhusika. Pale unapotafuta furaha yako bila kujali furaha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Manake tayari utaanza kujivuna, kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Manake tupende jirani zetu, manake ni amri Mungu aliyoiagiza. Pia pale unapotafuta furaha yako bila kujali furaha ya wengine, manake tumesema huo ni ubinafsi. Pia ile ni roho ya kiburi, kujiinua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mstari ule uliosema kwamba mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu. Bwana Yesu asifiwe. Manake katika upendo, katika furaha, katika kumpenda jirani yako kuna mambo yaliyoambatana. Ili umpende jirani yako lazima uwe na furaha, lazima uwe na amani, lazima umpende Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa pia, katika ndoa wale waliooana, mume na mke, manake mke wako ni jirani yako au mume wako ni jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaishi pamoja, kuna wengine wanakaa pamoja, wanasali pamoja, lakini wanaishi kwa maisha ya kuchukiana. Manake kumpenda jirani yako, manake ni kumsaidia yule anayehitaji msaada kutoka kwako. Manake sio kwamba tu ni mtu ambaye mko karibu naye, labda mmekaa naye ndio jirani yako. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Pia mke wako ni jirani yako, mume wako ni jirani yako.
Manake mtu asipompenda ndugu yake, manake na Mungu hampendi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tunampenda Mungu, manake tunaanzia kujipenda sisi wenyewe. Tunaanzia kujipenda sisi wenyewe. Manake upendo wa kumpenda jirani ni upendo wa kumpenda Mungu. Manake ni matakwa ya Mungu ambayo ameagiza, ameelekeza, ametuelekeza sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Niombe tufunue Warumi 13:8 hadi 10. Ukurasa wa 167. Warumi 13:8 hadi 10.
Tasoma Warumi 13 mstari wa 8 hata wa 10.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili, ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. 10 na wa mwisho. Pendo halimfanyii jirani neno baya. Basi pendo ndilo utimilifu wa sheria. Amen.
Amen. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukimpenda mwenzako umetimiza sheria, umetimiza amri. Maana yake usipofanya hivyo, maana yake hujatimiza sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 9, kwa maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, iwapo amri nyingine yoyote itamjulisha katika neno hili kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake kumpenda mwenzako ni kutimiza sheria. Manake amri ni amri ya kwanza katika amri zote. Manake ni upendo. Kumpenda jirani. Niombe mwingine asome Mathayo Mtakatifu 22:36 hadi 40. Mathayo Mtakatifu 22 mstari wa 36 hadi 40. Mathayo Mtakatifu 22. Ndio.
Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Bwana Yesu asifiwe. Bado tu inasisitizwa kuwa kumpenda jirani ni sheria ya Mungu, manake ni amri ya Mungu iliyowekwa. Anasema mwalimu katika Torati, amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili ambayo inafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati ya manabii. Bwana Yesu asifiwe. Manake mtu hata kama akikutukana, akikudharau, lakini hajakwambia ukasirike. Bwana Yesu asifiwe. Manake tunatakiwa kuishi kwa maisha ya upendo. Tunatakiwa maisha kuishi ya kupendana. Tunatakiwa kuishi maisha ya kusaidiana.
Nilishatangulia kusema tunamuona Yesu alijitoa kwa ajili ya sisi. Tunamuona Yesu aliteseka kwa ajili ya sisi, aliteseka kwa ajili ya mimi na wewe. Alionyesha upendo kwetu sisi wanadamu, akajitoa, akapata mateso makali kwa ajili ya mimi na wewe, ndugu yangu. Kwa hiyo kanisa tunawiwa, kila mmoja na familia yake, kila mmoja na ndugu zake, kila mmoja na Mkristo mwenzake na watu wengine. Wanatakiwa kuishi maisha ya kumwishia Yesu, wanatakiwa kuishi maisha ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ibrania 12:4 anasema, 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kuwa na bidii, kuwa na amani kwa watu wote. Hii manake anaambiwa tafuteni kuwa na bidii, kuwa na amani kwa watu wote. Manake ukifanya hivyo unampendeza Mungu. Mungu anapendezwa na wewe. Manake mtu atakayemwona Bwana pasipo upendo, hapana mtu atakayemwona Bwana pasipo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa tunatakiwa kuishi maisha ya upendo. Haijalishi ndugu yako amekukosea kwa kiasi gani, haijalishi amekusema kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuomba. Unatakiwa umuombee adui yako. Haijalishi amekusema namna gani, haijalishi amekudhalilisha kwa kiasi gani, lakini tumeagizwa na Mungu wetu kuwa tuishi maisha ya upendo. Maanake unapofanya hivyo unampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake shida unazopitia, mateso unayopitia, maanake jicho la Mungu linaona mateso unayopitia. Wewe msaada wako ni Yesu Kristo. Manake usiangalie kwingine, msaada wetu ni Yesu Kristo. Pamoja na ujumbe tuliopewa siku ya leo unaosema kwamba mpende jirani yako. Wengi wao wanasema wanampenda Mungu. Manake kumpenda Mungu pasipo kumpenda ndugu yako ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu Wakristo wa Kisonga, tunatakiwa kuishi maisha ya kusaidiana. Tunatakiwa kuishi maisha ya kuwajali wahitaji. Tunatakiwa kuishi maisha ya kupendana. Haijalishi adui yako amekukosea kwa kiasi gani, lakini maandisho matakatifu yanasema kwamba umuombee adui yako. Hiyo ndiyo ibada ya kumpendeza machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 45 anasema, 44 anasema, lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Neno la Mungu linasema tuwaombee wanaotuuzi, tuwaombee wanaotusema, tuwaombee wale wanaotushtaki, tuwaombee wale wanaotutakia mabaya. Tunapofanya vile, tunampa Mungu nafasi ya kutengeneza maisha yako. Tunampa nafasi Mungu ya kutatua ile shida iliyoko katika familia yako. Tunampa Mungu nafasi ya kushusha Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema kwa maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi mtapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa nao je, hawafanyi hayo hayo? Manake sisi kama kanisa, sisi kama Wakristo tunatakiwa kuonyesha tofauti na mataifa. Je, kama mataifa wanasalimiana, kama mataifa wenyewe ambao hawajalijua neno la Mungu wanasaidiana, manake je, sisi twafanya kitu gani cha ziada? Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi ninyi anasema hata watu wa mataifa je, hawafanyi hao? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni aliye mkamilifu. Manake sisi kama kanisa Sisi kama kanisa, unapokwazwa, unapokerwa, manake mtetezi wako ni Yesu. Manake usijibu ovu kwa ovu, usijibu baya kwa baya. Wewe mtetezi wako ni Yesu, usijitetee mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Yesu alishajitoa pale msalabani kukutetea. Peleka mahitaji yako, peleka shida yako ulionayo, bila kujali ndugu yako amekukosea kwa kiasi gani. Manake upendo wa jirani zetu ni upendo, tunatakiwa kufanya upendo wa kweli kwa wahitaji. Manake majirani zetu, hata maadui ni majirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Manake tunapoambiwa majirani ni mtu yoyote, ni mtu yoyote anayehitaji, ni mtu yoyote, muhitaji yoyote anayehitaji huduma kutoka kwako, huyo ni jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Manake kuomba kwa ajili ya adui pia ni ibada. Inampendeza Mungu. Tunamuona Anania alimuombea adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Manake kumpenda jirani au kuonyesha upendo ni wajibu. Kuna wengine kwa kutaka kukwepa wajibu wao hata leo wanauliza kwamba jirani yangu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wanauliza kwamba jirani yangu ni nani? Niombe tufungue Luka 10:25 hadi 39. Luka Mtakatifu kurasa wa 71. Luka Mtakatifu 10:25 anasema hivi. Luka 10:25 hadi 39. Natazama mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niulisi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivyo utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka. Manake Yesu akamjibu kwa mfano akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katika wanyang'anyi, akamvua nguo, akamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu na kufa. Katika nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, alipomwona alipopita kando, na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja, tusikilize kwa makini, hii ndiyo maana ya jirani yako. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo, alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ile ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba wageni akisema, mtunze huyu na chochote atakacho gharamiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Tuishie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake jirani yako, manake ni yule anaye, yani jirani yako ni yule anayehitaji msaada kutoka kwako, ni yule anayehitaji huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikwepe wajibu wa kutokumjua jirani yako ni nani. Manake wajibu wetu ni kumpenda jirani yetu, na jirani yetu ni mtu yoyote anayehitaji huduma yako, ni mtu yoyote anayehitaji msaada wako. Bwana Yesu asifiwe.
Huo ndio upendo Mungu anaoagiza. Kupendana sisi kwa sisi kama kanisa, kumpenda mwenzako, kumpenda jirani yako. Tunapofanya hivyo tunatimiza sheria ya Mungu aliyoiagiza, na Mungu Baba atatubariki tukifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Shako lako ligwe. Kwa hiyo tupendane sisi kwa sisi. Kwaya ya Tumaini, kwaya ya Nazareti, kwaya ya Msamaria, Wakristo wa Kisonga na watumishi wote, tupendane sisi kwa sisi. Mwenzako ndio jirani yako, akiwa na shida msaidie, akiwa na njaa mlishe, akiwa anaumwa msaidie. Huo ndio wajibu wako. Huo ndio wajibu wako. Manake neno la Mungu limetolewa kwa makusudi, limetolewa kwa makusudi ili mimi na wewe tuweze kulitumia katika maisha tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapofanya hivyo tunamtukuza Mungu aliye juu mbinguni. Tunapofanya hivyo tunamfurahisha Mungu, na ukimfurahisha Mungu maisha yako yanabarikiwa. Anashusha Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, unakuwa unaongozwa, unakuwa unaishi maisha ya kumfurahisha Mungu. Manake unaepukana na dhambi, unaepukana na mabaya. Tunapofanya hivyo, kumpenda jirani yako, unapewa mwongozo wa kuishi, unapewa mwongozo wa maisha na Mungu, sio wewe mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Manake maisha ya kiburi hayana nafasi mbele za Mungu. Maisha ya ubinafsi hayana nafasi mbele za Mungu. Maisha ya kujipenda wewe mwenyewe bila kumwangalia mtu mwingine hayana nafasi mbele za Mungu. Manake tuanzie sisi wenyewe, tupendane, tusaidiane, tuishi maisha ya kusaidiana, kuwasaidia wajane, wahitaji, wenye shida mbalimbali, wagonjwa. Hivyo tutatimiza sheria ya Mungu, nasi sote tutabarikiwa. Niombe tusimame. Asante Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Tazama neno lako lililoniongoza kwa watu wako siku ya leo liweze kuwa msaada ndani ya maisha yetu, lituongoze, litutie nguvu, litutangulie, maana sisi wenyewe hatuwezi bila wewe Mtakatifu uliye juu mbinguni. Nguvu za giza zinazoenda kutoesha neno hili lililopandwa machoni pako na mioyoni mwa Wakristo wako halina nafasi wala halina kibali mbele zako Mtakatifu, bali utuongoze, litie nguvu, lipande Mtakatifu, ili liweze kuzaa matunda yaliyo mema. Ni katika jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za mapepo hazina mamlaka. Utuongoze katika kanisa lako, wabariki watoto, wakina mama, wakina baba, wabariki, watie nguvu, ili tuweze kuishi maisha ya kupendana katika majumbani mwetu, katika kanisa letu Mtakatifu na watu wengine. Ni katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu, amen.